Wao juzi nilikuwa naongea na wanasheria wangu, kama hawakuja uwanjani binafsi tunakwenda kuwafungulia mashtaka, wametutapeli pesa zetu. Ushahidi tunao, walitangazia viingilio na sisi tulinunua tiketi kwa ajili ya mechi yao, wametutapeli, kumbe mpira wa kucheza. Tunahitaji pesa zetu na tunahitaji fidia. Sijaiona Simba inogile kama hiyo, sijaiona Simba ina watu shehe. Wao sio walitangaza viingilio, tukanunua tiketi, wakatuambia njooni uwanjani, sio wao. Mechi imechezeka kuchezeka, watu tuambie hela zetu ziko wapi? Ili nalo andishi mmekaa nalo sasa, mimi ndo ninalivuvua lipya kwenda kudai fidia hela zetu. Peji zao ushahidi upo, na sisi tulikwenda kununua, wametushawishi kupitia msemaji wao. Mechi imechezeka,
Ilighairishwa,
wameleta uwanjani timu, wenye mpira wao wanawaambia nyinyi mmechukua viingilio vya watu, njoni tarehe 15, wao watake, maana yake ni sio utapeli. Leo nchi inakwenda kuandaa mashindano ya AFCON. Kabla mashindano ya AFCON tumebakia muda mchache, tunaenda kwenda kuandaa mashindano ya CHAN. Msigu halali usiku halali mchana, anapambana katika viwanja vikae sawa sawa. Ligi isichezeke kwa sababu wale wauni wanne. Hii nchi na taratibu zake waone. Waone. Wajaribu. Kuna muda mwingine ukiliona shimo nyoka ameingia, tafuta mtu, ukiingia kidogo, ukiingiza mkono nyoka anaenda kufanyaje? Kukugonga. Wao wameona kwenye shimo nyoka kaingia na penyeza mkono, mwaka huu ndio utajua TFF nani. Na ndio maana wamba wako kimya. Wewe unasikia wanaongea?
limeisha kwao.
Wao TFF pamoja na bodi ya ligi wanaangalia utaratibu wa kanuni zao zimekaaje. Hata mtu mmoja kama uwanjani hakuja, timu zimekuja na utaratibu umefanyika, mwamba anachukua pointi anaondoka. Alafu Simba wanakosaje siku tunakwenda na kombe letu pale uwanjani tunakwenda kucheza kidedea? Wao kama wakuja mechi hiyo si mabingwa. Kwanza niwapongeze watu ambao wanajiita wazee kwa hiki ambacho walichokizungumza. Na kwa nini nawapongeza? Unajua uzee sio jina. Uzee, moja ya sababu ya mtu kuitwa mzee ni yule ambaye anaongozwa na busara na hekima. Kwa wao mizani wameamua, niwaambie sana watu wa Dar es Salaam Young Africans kuwasikiliza wale watu ambao wanajiita wao wazee, wasilete timu.
Waambie
Nawaambia management ya Dar es Salaam Young Africans, nawaambia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, na ninawaomba kwa heshima na taazima wasilete timu.
kwa lengo lipi Kisugu?
Kuna muda mwingine kuna msemo wa Kiswahili unasema baa haliwezi kuishi mpaka kwa baa. Baa haliwezi kuishi mpaka kwa baa. Nchi inapokwenda kutengeneza mfumo kwenda kuandaa mashindano ya AFCON, lazima tujisafishe, tuwe wasafi kiasi kwamba mashindano yaje kufanyika kwa ufanisi mkubwa. Ili tuweze kufika huko ambako tunahitaji kufika, lazima kuna takataka na uchafu hapa kati, lazima visafishwe. Heshima lazima iwepo ya kutambuana. Lazima heshima iwepo ya utambuzi, ya kutambua mkubwa nani, ya kutambua mdogo nani, ya kutambua klabu ni ipi, shirikisho ni ipi, na kutambua nani mtu wa mwisho katika maamuzi kwenye football. Leo hii Yanga ni taasisi, hususan taasisi hii imeanzishwa kwa kucheza mpira. Kama wanajitokeza watu wanaamini wao ni wazee wa Dar es Salaam Young Africans kwenda kuishawishi timu isije uwanjani, na mimi naombea dua wasije.
Unadhani ni kweli hawatokuja ama ni danganya toto hiki?
Brother, mimi nazungumzia kwa dhati, wasije, wasidanganye toto, wasije. Wao nani? Hivi unaamini zaidi ya mikoa 30 iliyokuwepo Tanzania, zaidi ya timu 100 zilizopo katika Tanzania zishindwe kucheza mpira kwa sababu ya hawa? Yanga nani? Wasije.
Kuna muda mwingine hili jina linawapa kiburi. Sasa mwaka huu ndio watakuja kujua tofauti kati ya mwananchi na mwenye nchi.
Tofauti
Kati ya mwananchi na mwenye nchi. Na wallahi nawaambia, namtanguliza Mungu mbele, kitakachowakuta hawatosahau katika maisha yao kwenye football.
wasipoleta timu hapa.
Yes. Wabembelezwe nani? Wasije. Sisi tunaojua kanuni na mujibu wa taratibu tutakwenda kuwatii wenye mamlaka na madaraka kama Biblia ilivyosema na Qur'ani, tutapeleka timu. Unajua waandishi, kuna muda tuacheni tupumzike kuwajibia hawa,
Mnachoka sana kwenye hili.
kwa sababu wai kila siku wao hatuji, hatuji. Mbona TFF wamekaa kimya? Mbona bodi ya ligi wamekaa kimya? Mbona Simba wamekaa kimya? Wao wasubiri tarehe wasilete timu. Sisi tutapeleka timu, na inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza wao wasilete, tunachukua point tatu. Tukimaliza kwa point tatu tunagawa timu zetu mbili hizi. Upande wa kaskazini golikipa Kamara, upande wa mashariki golikipa Aishi Manula. Fullback huko ataka Shomari Kapombe kaskazini, kusini ataka Duchu. Tunacheza, wale watavaa jezi nyekundu, sisi nyeupe, tunapiga mpira Simba tunapata burudani. Wewe huoni burudani kumuona Fabius Mwamba Ngoma anakwenda kukabana na Yusuf Kagoma, timu tofauti.
Hatari hiyo Kisugu.
Wewe umekaa mishipa ya shingo inakutoka. Maskini yawezekana kesho hata mpango wa sikukuu huna, hujui vipi, hatuji, msije.
Au Kisugu labda ndani ndani kwa ndani huku kuna wengine kama
Exactly, nikwambie ukweli kabisa. Ukitizama Simba iliyokwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika, kama timu yako goigoi, lazima utapambana namna ambavyo kuikwepa Simba usilete timu uwanjani. Kama timu yako goigoi unahitaji timu. Mpanzu ule moto umewaka. Joshua Mutale moto umewaka. Mukwala ndio yuko vizuri mno. Kagoma na Saitimila sasa hivi, wa nyuma anamuona, wa mbele anamuona. Unaita timu kimasiala tu. Nikupe za ndani, makamu wa rais wa Kafu baada ya kuja Zanzibar kukutana na viongozi baadhi ya Yanga, akawaambia kwa timu nyinyi msipeleke, mtadhalilika.
ndani hizo sasa.
Anasema kama mimi mwamba nimetumia jitihada zote nimemaliza. Hawa mwamba namna alivyonisumbua. Kwa nyinyi timu yenu gogoi msiende. Wasije.
Hatari hiyo.
NBC Ligi ina timu 16. 16 toa moja.
15 hizo.
15 jumlisha moja.
16.
Tunakosaje kucheza ligi? Hawa tusiwachekee, tusiwalee hawa, washalelewa sana, washalelewa vibaya hawa. Siku zote nasema hawa wamesababisha mahusiano mazuri, shindano la kombe la muungano life hawa.
Na hapo hapo Kisugu wameenda mbali miongoni mwa wajumbe kwenye mkutano huu, kwenye kikao hiki cha leo ambacho wamefanya wazee wao, wanasema kwamba mechi ya tarehe 15 itatoa mwelekeo kuelekea mechi ya tarehe 18 ambao wanasema wanajiandaa nayo, kwa maana Tanzania Prisons. Endapo wekundu wa Msimbazi Simba atapewa alama na wao kukatwa alama 15, itakuwa mwisho wa ligi ya NBC. Itakuwa mwisho wa ligi Tanzania bara.
Brother, hii ni nchi. Hii ni nchi ina katiba zake, katiba yake na ina taratibu wake. Nchi inaandaa mashindano ya AFCON 2027. Hivi tukubali mpira nchi usichezeke kwa wale watu wawili waliotombaga Mbagala mwana mtoto waliotoka kukaa pale Jangwani kudanganyana? Nchi mama juzi ametoa zaidi ya bilioni 284 Arusha Stadium inajengwa, mpira usichezeke kwa sababu hawa. Acheni masiala, waache kuwadanganya watu. Uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya mama yetu Samia, Samia Stadium, serikali imetoa zaidi ya bilioni 200, milioni 800 na something. Leo usichezeke mpira kwa sababu wale Leo nchi inakwenda kuandaa mashindano ya AFCON. Kabla mashindano ya AFCON tumebakia muda mchache, tunaenda kwenda kuandaa mashindano ya CHAN. Msigu halali usiku halali mchana, anapambana katika viwanja vikae sawa sawa. Ligi isichezeke kwa sababu wale wauni wanne. Hii nchi na taratibu zake waone. Waone. Wajaribu. Kuna muda mwingine ukiliona shimo nyoka ameingia, tafuta mtu, ukiingia kidogo, ukiingiza mkono nyoka anaenda kufanyaje? Kukugonga. Wao wameona kwenye shimo nyoka kaingia na penyeza mkono. Mwaka huu ndio utajua TFF nani. Na ndio maana wamba wako kimya. Wote sikia wanaongea.
Limeisha kwao. Kisugu, tumalizie na hili. Wanawaambia wanayanga ambao wako mikoani wasikate tiketi na wale ambao wako Dar es Salaam siku hiyo mwanayanga yoyote asiende uwanjani. Labda hii imekaaje? Wana Simba mjiandae mkaujaze uwanja ama limekaaje kwa upande?
Kwanza bahati nzuri hakuna kanuni ya paste kwenye mpira, capacity kwenye mpira. Wao TFF pamoja na bodi ya ligi wanaangalia utaratibu wa kanuni zao zimekaaje. Hata mtu mmoja kama uwanjani hakuja, timu zimekuja na utaratibu umefanyika, mwamba anachukua pointi anaondoka. Alafu Simba wanakosaje siku hiyo tunakwenda na kombe letu pale uwanjani tunakwenda kucheza kidedea? Wao kama wakuja mechi hiyo si mabingwa. 72 jumlisha 3.
Tano hiyo.
Wakati wao nyanya chungwa na ngapi?
Kuna 72.
2. 73 tabaki nazo. Kwenye 73 toa 15. Maana yake sisi tukaenda hata kupoteza mechi mbili zilizobaki, Simba nani? Wana Simba waje tusherekee ubingwa wetu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kidedea tunaanza kukipiga pale. Sijaiona Simba inogile kama hiyo. Sijaiona. Napiga saluti na kombe letu.
King Faida hapo ana nini?
Iona. Yes. Wana Simba wanakuja. Tiketi zetu tunazo mifukoni. Wao. Juzi nilikuwa naongea na wanasheria wangu. Kama hawakuja uwanjani, binafsi tunakwenda kuwafungulia mashtaka, wametutapeli pesa zetu. Ushahidi tunao, walitangazia viingilio na sisi tulinunua tiketi kwa ajili ya mechi yao, wametutapeli, kumbe mpira wa kucheza. Tunahitaji pesa zetu na tunahitaji fidia. Sijaiona Simba inogile kama hiyo. Sijaiona. Simba ina watu shehe. Wao sio walitangaza viingilio, tukanunua tiketi, wakatuambia njoni uwanjani, sio wao.
Ndio.
Mechi imechezeka kuchezeka, watu tuambie hela zetu ziko wapi? Ili nalo andishi mmekaa nalo sasa, mimi ndo ninalifufua lipya kwenda kudai fidia hela zetu. Peji zao ushahidi upo, na sisi tulikwenda kununua, wametushawishi kupitia msemaji wao. Mechi imechezeka,
Ilighairishwa.
wameleta uwanjani timu, wenye mpira wao wanawaambia nyinyi mmechukua viingilio vya watu, njoni tarehe 15. Wao watake, maana yake ni sio utapeli.
Wazi wazi huo.
Mwamba mmoja Makubi, mwanasheria msomi huyu Makubi, naambia kabisa wala sio siri, nimekaa naye nimezungumza, ana draft mambo yake sasa hivi Makubi. Muda wote wakati wote Makubi anaambia bwana, faili liko tayari, tutakwenda kufungua kesi ya madai. Wametutapeli Dar es Salaam Young Africans, wametutapeli. Ili waonekane wao sio matapeli, basi hela zetu waje kuzitendea kazi tarehe 15. Wakikosa tarehe 18, tarehe 18 tunakutana Kisutu. Serious bros. Makubi yupo, Hussein Kita yupo, na watu hatari na wanasheria sita. Hey.
Wote hela za tiketi hizo Kisugu.
Kama mbwai na iwe mbwai, shehe, sheria iko wazi. Hatuwezi kuwavumilia matapeli. Kwani tuwavumilie? Tutakutana mahakamani.